Your notebook and write the spiritual warfare.
Chukua kitabu chako, andika hivi: vita vya roho, vita vya kiroho,
Spiritual warfare.
Vita vya kiroho.
I mean, this is a very interesting topic.
Unajua hii ni kichwa cha habari kinachovutia sana.
It's one of the topics I've taught for over 20 years right now.
Ni moja ya somo ambalo nimelifundisha zaidi ya miaka 20 sasa.
And it's a topic I want to keep on teaching again and again.
Na ni somo ambalo nataka nilifundishe tena na tena na tena.
And I will just begin the topic with the reading in the scripture. Now we can go.
Na nitaanza hili somo kwa kusoma maandiko.
I am teaching about spiritual warfare.
Ninafundisha kuhusiana na vita vya kiroho.
And somebody says spiritual warfare.
Mtu aseme vita vya kiroho.
And I am reading from the book of Colossae.
Na ninasoma kutoka katika kitabu cha Wakolosai.
Colossians
Wakolosai
chapter number 1 and verse number 16.
sura ya kwanza na mstari wa 16.
Colossians chapter 1 verse number 16.
Wakolosai 1:16.
For by him were all things created
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
that are in heaven
vilivyo mbinguni
and that are in earth,
na vilivyo juu ya nchi,
visible and invisible,
vinavyoonekana na visivyoonekana,
whether there be thrones.
ikiwa ni viti vya enzi.
Okay, underline that, thrones.
Sasa hapo kwenye viti vya enzi, hebu pigia mstari hilo neno viti vya enzi, piga mstari hapo kwenye Biblia.
All dominions.
Au usultani.
Usultani, Dominions.
Yes. Usultani.
If it's possible, you can underline that word, dominions.
Ikiwezekana hiyo usultani ipigie mstari pia kwenye Biblia yako.
All principalities.
Au enzi.
All, yeah, make a line under principalities.
Chini ya enzi piga mstari pia.
All powers.
Au mamlaka.
All things.
Vitu vyote.
Look at that. All things
Hebu angalia hiyo, vitu vyote
were created by him.
viliumbwa kwa njia yake.
That means including the devil himself,
Hiyo inamaanisha hata shetani mwenyewe
who shakes nations.
anayetetemesha mataifa,
That includes even the demon that is fighting against you.
na hiyo inamchanganya mpaka yule pepo anayepigana na wewe.
That means if the Creator lives in you
Maana yake kwamba yule muumbaji kama anaishi ndani yako
through Jesus Christ in the Holy Spirit,
kupitia Yesu Kristo ndani ya Roho Mtakatifu,
then the Creator that is attacking you,
sasa kile kilichoumbwa kinachopigana na wewe ambacho ni shetani
which is the devil, can never, ever, ever prevail against you.
hakitaweza kukushinda.
Oh, come on, somebody praise the Lord.
Hebu mtu amshangilie basi, apige makofi.
All things
Vitu vyote
were created by him.
viliumbwa kwa ajili yake.
Mark that. The devil controls the world
Hebu kama unaandika, andika hivi: shetani anautawala ulimwengu
through four thrones.
kupitia viti vya enzi vinne.
Right?
Sawa eh?
The first throne
Kiti cha enzi cha kwanza
is in the second heaven.
kiko katika mbingu ya pili.
The second heaven,
Mbingu ya pili
where the devil, Satan, the dragon, rules from.
ambayo shetani yule joka ndiye anayekaa pale.
The second throne,
Kiti cha enzi cha pili,
well, let me give you a better word.
ngoja nikupe neno bora zaidi.
The first headquarters
Makao makuu ya kwanza
is in the second heaven,
yako katika mbingu ya pili,
where the Lucifer, oh, you used to be Lucifer, where the Satan, the dragon, rules from.
ambaye shetani yule joka ndio anatawala kutoka katika hayo makao makuu, mbingu ya pili.
The second throne or headquarters
Makao makuu ya pili.
Au kiti cha enzi cha makao cha pili
is in the seas.
kiko baharini.
Am I with somebody?
Je, niko na mtu hapa?
I know this will be getting a little deeper for you, but you'll get as I go.
Najua inaweza kuwa ni mambo magumu kidogo, lakini utayapata, utaelewa tunavyoendelea.
And it is the throne of witchcraft.
Na hicho kiti cha enzi ni kiti cha uchawi.
Uganga na uchawi.
Yes.
They rule from the seas.
Waganga na wachawi wanatawala kutoka katika kiti cha enzi kilichoko baharini.
Their headquarters is in the seas.
Makao yao makuu yako baharini.
Then the third
Na kiti cha enzi cha tatu
is the headquarters in the dry lands.
ni makao makuu yaliyo katika nchi kavu.
Dry lands.
Nchi kavu.
And it is the throne of a demon called Baal-zebul.
Na vinatawaliwa na pepo anaitwa Beelzebuli.
I will still come on that.
Nitaendelea kuja huko kukuelezea.
Then the fourth throne
Kiti cha nne cha enzi
is the throne
ni kiti cha enzi
in an headquarter called Hades.
ambacho makao yake makuu yako kuzimu.
Yanaitwa kuzimu.
Yes.
That is where
Hapo ndipo
when people die,
watu wanapokufa
their spirits go there.
roho zao huwa zinaenda kuzimu, si ndio?
Right? Let me go a little deeper on that.
Ngoja niingie ndani kidogo hapo.
Before Jesus came,
Kabla Yesu hajaja,
all people who died,
watu wote waliokufa kabla ya Yesu,
they all went to Hades.
wote roho zao zilienda kuzimu.
All of them, they went to Hades.
Roho zao wote zilienda kuzimu.
That is the woman who was a witch
Hapo ndipo kulikuwa na yule mwanamke ambaye alikuwa mchawi
in the time of King Saul.
enzi za Mfalme Sauli.
So when the saints died before Jesus came,
Wale watakatifu waliokufa kabla Yesu hajaja
they all went to Hades.
wote walienda kuzimuni.
But there was a separation
Ila kule kuzimu kulikuwa kumetenganishwa wenye haki na wasio na haki.
of the righteous and the unrighteous. But they were all under a government in Hades of the enemy.
Ila wote walikuwa katika serikali iliyoko kule kuzimu.
That is why the woman who was a witch,
Ndio maana yule mwanamke ambaye alikuwa ni mchawi, alikuwa mganga,
a diviner, could wake up Samuel.
aliweza kuinyanyua roho ya Samueli.
Can you imagine a witch
Hivi unaweza ukaangalia mchawi, mganga anaita roho
calling the spirit of a prophet called Samuel?
ya nabii aliyekuwa anaitwa Samueli, kwa sababu
Because before Jesus came,
kabla Yesu hajaja
all saints went to Hades.
watakatifu wote walienda kuzimuni.
When Jesus came, the Bible says he went under the earth, Hades,
Yesu alipokuja, Biblia inasema alienda chini ya nchi, manake kuzimuni, alishuka kuzimuni
Kuzimuni, and he took captive captive.
na akawateka mateka.
In other words, all the saints
Maana yake watakatifu wote
who were in Hades,
waliokuwa wako kuzimuni aliwachukua, aliwateka na akawaambia, mimi nimemshinda shetani na sasa twende zetu paradiso.
he took them and he told them, I have overcome the devil, and now let's go to paradise. Let me tell you,
Ngoja nikwambie,
theolojia
theolojia
niliambiwa ile taalimungu.
inaitwa taalimungu.
Yes, theolojia.
Taalimungu, taalimungu, taalimungu iliyo sahihi inasema hivi
Theology, proper theology, says this very clearly,
waziwazi kabisa,
that Jesus did not go to Hades to preach.
Yesu hakwenda kuzimuni kuhubiri.
That's what you think, eh? Jesus did not go to hell to preach.
Yesu hakwenda kuzimuni kuhubiri.
Man of God, if Jesus preached to those who are already dead in hell, in Hades,
Kama Yesu angeweza kwenda kuwahubiria ambao walishakufa kule kuzimuni,
all other generations,
Vizazi vingine vyote ambao walikuwa wameshakufa na wenyewe wangedai na wahubiriwe na wenyewe baada ya na wenyewe wangedai wapate nafasi ya kuhubiriwa baada ya kufa.
of the people who died, we will demand also to be preached to also another chance after death. Yeah. Jesus
Na Yesu alienda kuzimu
went to Hades to take
kuteka watakatifu ambao walikufa katika Mungu.
the saints who died in God, Abraham, Moses, Elijah, David, the prophets, come, because there was no salvation
Ibrahim, Musa, Eliya, Daudi, manabii, Joni. Kwa sababu kulikuwa hakuna wokovu kabla Yesu hajaja.
before Jesus came. So he took them and he took them to paradise.
Kwa hiyo akawateka na akawapeleka paradiso.
He took them to paradise.
Akawapeleka paradiso.
Hallelujah.
Haleluya!
And we who are on earth,
Na sisi tulioko duniani tulipewa uweza
we were given power over the four thrones.
kuzizima na kuzishinda hivi vitu vya enzi vyote vinne.
Oh my, I'm getting heated up, and it's not good when you're teaching. One time in my life,
Mara nyingi fulani hivi katika maisha yangu
I was given a privilege to see the demon of death.
nilipewa fursa ya kumuona roho ya mauti,
And I was fighting for the life of my own mother.
na nilikuwa ninapambana na uhai wa mama yangu mwenyewe.
And my mother was almost going.
Mama yangu alikuwa ndio kidogo akate roho, alikuwa anaumwa sana.
She was extremely sick. We met a group of brothers.
Tukatengeneza kundi la ndugu na tukawa tunamuombea mbele za Mungu, na alikuwa ameketi pale,
And we were interceding before God. And she was seated there. And she was almost going.
na ilikuwa anakata roho, bado kidogo tu akate roho, na tukawa tunalia, na akaanza kusema ninaona mauti, na tukawa tunaomba, na mara nikaona Apolioni akija,
And we were crying. She had begun saying, I see death. And we were praying. And immediately I saw Apollyon coming. And he was coming to snatch the heart.
anakuja ili auchukue moyo wake, na tulikuwa tunaomba, nikaona
And we were praying. And I saw, as he called the name of Jesus, I saw him turn back.
nilipoita jina la Yesu, nikaona akigeuka na akakimbia.
And he ran away. And the Lord told me, your mother will die a pitiful death,
Bwana akaniambia mama yako atakufa kifo cha amani kabisa,
because Apollyon has been defeated in the name of Jesus.
kwa sababu Apolioni ameshindwa kwa jina la Yesu.
Oh, give the Lord a good clap. Give the Lord a good clap.
Hebu mpigie Bwana makofi bora zaidi.
Teaching and an anointing. Let's go. So, yeah, let's go.
Tunafundisha chini ya upako, tuendelee.
So, the last headquarter is in Hades.
Kwa hiyo sasa yale makao makuu ya namba 4, kiti cha enzi cha 4 yako kuzimu.
Did you get that?
Umeshaelewa mpaka hapo?
Let's go back again over it.
Hebu tuangalie turudie tena.
The first throne.
Kiti cha enzi cha kwanza, twende pale.
Let's go there. Who sits on it?
Anayeketi pale nani?
His name is Satan. Wait.
Jina lake anaitwa Shetani.
Satan.
Shetani.
So the first throne,
Kwa kiti cha enzi cha kwanza
it is in the second heaven.
kipo katika mbingu ya pili.
Did you get that?
Umepata hilo?
Where did I get that?
Je, mimi nimepata wapi?
Because I got to be very biblical on these issues.
Unajua katika haya mambo si lazima uunganishe na mistari ya Biblia, si ndio?
When Daniel is praying,
Danieli alipokuwa anaomba,
chapter 9 of the book of Daniel,
sura ya 9 ya kitabu cha Danieli,
he has been fasting for 21 good days.
amekuwa akifunga kwa siku 21
And there is nothing coming out.
na hakuna jibu lolote mpaka nani alikuja?
Until who came? Angel Gabriel.
Malaika nani? Gabrieli.
And he said, I was hindered
Na akasema nilizuiliwa
by the king of who?
kwa mfalme wa Uajemi.
Wajemi is Persia.
Uajemi, mfalme wa Uajemi
He was hindering me, ruling over there.
alinizuia. Kwa sababu ndio anayetawala pale juu.
And I'm praying here on earth.
Mimi naomba huku chini, ila hapa katika anga na mfalme wa Uajemi ananizuia.
But he is hindering me here. And I called
Na nikamwita malaika Mikaeli
Angel Michael to help me in the Warfare.
aje anisaidie katika vita, mapambano yale, na alinisaidia
And he helped me. And in the ile mvutano, in the pulling here and there, we took 21 days.
katika ule mvutano. Tukachukua siku 21 na ndio nimekuja sasa, na jibu lako ni hili hapa.
And I have conquered. And here is the message. Let me talk to somebody here.
Hebu ngoja niongee na mtu hapa.
Angels, basically, those who minister to human beings,
Malaika kimsingi wale wanaowatumikia wanadamu
are divided into two groups.
wamegawanyika katika makundi mawili.
The first group is called the messenger angels.
Kundi la kwanza wanaitwa malaika wabeba ujumbe.
Their work is to bring messages.
Wao kazi yao ni kuleta ujumbe tu.
Anytime there is a message to be delivered,
Kila mara ujumbe unapotakiwa kuletwa kwa mtu, kuna malaika ambaye anatumwa mbeba ujumbe.
there is a messenger angel. When God needs to deliver a message to Mary,
Mungu alipotaka kuleta ujumbe kwa Mariamu, alimtuma Gabrieli,
he sent Gabriel. Because Gabriel is in charge of the angels of messenger angels.
kwa sababu Gabrieli ndiye kamanda, ndio kiongozi mkuu katika lile jopo la malaika wabeba ujumbe.
When there is warfare,
Kunapokuwa na vita,
the person in charge of warfare
kiongozi na kamanda wa vita
is called Angel Michael.
anaitwa malaika Mikaeli.
He is the one who takes the devil and put him in the bottomless pit.
Yeye ndio aliyemkamata shetani na akamtupa katika shimo lisilo na mwisho.
When the devil rebelled in heaven,
Shetani alipoasi mbinguni,
God asked Michael,
Mungu akamwambia Mikaeli, nini kinaendelea?
what is happening down there? What is happening down there?
Nini kinaendelea kule?
Do your work.
Fanya kazi yako Mikaeli.
And the angel Michael,
Na malaika Mikaeli,
the devil was not expelled in heaven by God.
Shetani hakutupwa kutoka mbinguni na Mungu. Mungu hakumtupa shetani.
He was expelled by Michael.
Alitupwa na malaika Mikaeli.
Because God does not fight with creatures he created.
Kwa sababu Mungu hana muda wa kupambana na viumbe aliowaumba yeye.
He is too high to fight with his own creature.
Yuko juu sana apambane na kitu alichokiumba yeye mwenyewe.
So he assigned Michael to throw down Lucifer.
Kwa hiyo alitoa jukumu hili, akampa kazi Mikaeli amtupe Lusiferi.
And Jesus testifies it.
Na Yesu anashuhudia hili, anasema nilimwona akianguka, akianguka kama radi, kama umeme.
And he says, I saw him falling, falling like lightning. And the battle was so much
Yaani ile vita ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba
until he could only fall in the speed of light.
yaani alichokuwa anakimbia, anaanguka kwa mwendo, kwa spidi ya mwanga
Praise the name of the Lord.
kama umeme.
Oh, let me come out. Give the Lord a clap for that man.
Hebu kama unapiga makofi, mpigie Bwana makofi.
Let me bring you, let me bring you. I'm coming down where you are. Boy and
Ngoja, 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 nakuleta, ninashuka pale ulipo na kufikia.
the devil
Sasa shetani, adui shetani
was expelled from heaven
alitupwa mbinguni.
by Angel Michael,
Aliyemtupa ni malaika Mikaeli,
who is in charge of warfare.
ambaye yeye ndio kamanda mkuu wa masuala ya vita.
Anytime you are in warfare,
Kila mara unapoingia kwenye vita vya rohoni,
it is not always that God sends Michael to you.
sio kwamba ni mara zote Mungu anamtuma malaika Mikaeli kwako, ila Mikaeli
But Michael, as junior angels, down, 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 down,
ana malaika chini yake katika vyeo. Yeye ni kamanda mkuu, kuna wanaowaongoza wako chini yake,
until there are angels of warfare
mpaka wako malaika wa vita wanaopigania familia yako.
for your family. He is assigned
Ameshagawa majukumu, amegawa madaraka,
that there is no demon
kwamba hakuna pepo litakaloweza kugusa familia yako.
which will touch your family. He is the bodyguard of your family,
Huyo malaika amewekwa kama ndio mlinzi wa familia yako, hata kwa watoto wako, hata kama hao watoto wako hawajaokoka,
even of your children, even if they are not born again, because they are protected by your faith.
kwa sababu wamelindwa na imani yako.
Oh, I don't want to step on the issues of theology.
Sasa sitaki niingilie kwenye hayo mambo.
Let me go. I want to go slow. I mean, want to go a little soft on that matter.
Nataka niende polepole. Nataka niende kipolepole kwanza.
So there are ranks.
Sasa kuna vyeo.
Michael is the highest.
Malaika Mikaeli ndio yuko pale
He
Cheo cha juu, cheo cha juu.
He only fights battles of kingdoms.
Yeye vita anavyopambana navyo ni vita vya kifalme tu.
Only.
Basi
He sends Angel Michael.
anayetumwa ni malaika Mikaeli.
Look at this.
Hebu angalia hili.
Look at this.
Angalia hili.
He says,
Anasema
I was fighting with the end. I was fighting, I mean, the angel or the prince of Persia hindered me.
malaika Gabrieli akasema kwamba yule mkuu wa Uajemi alinizuia.
And I'm going back.
Na narudi, na ninaporudi sasa kule nitakwenda kupigana pia na malaika na mkuu mwingine
And after I go back, I'll be fighting with another prince, who is the prince of Tyre.
wa Tiro.
Yeah, Tyre, yeah, that's it. Okay. In other words, that is the level of Angel Michael.
Kwa maneno mengine, hiyo ndio kiwango cha malaika Mikaeli.
There are others who are assigned to a nation, like kama Tanzania.
Kuna wengine tu ambao kazi yao ni kusimamia nchi kama Tanzania, taifa.
There's an angel who watches over Tanzania.
Kuna malaika anayetazama taifa la Tanzania,
And he is not alone. He's a group. He is in charge of a group.
na yeye si peke yake, yeye ni kiongozi wa kundi.
When the saints of God pray
Watakatifu wa Mungu wanapoomba, wakiombea Tanzania, na sio kuomba tu,
over Tanzania, and not only pray, they declare about Tanzania.
wakatamka kuhusiana na Tanzania,
They release and they unleash the angels
wanaachilia malaika
through their declarations
kupitia matamko yao
to overthrow the demon that rules over Tanzania.
wamwangushe yule pepo anayetawala Tanzania.